Tumezungumza na Mwinyi Zahera kuhusiana na hili bwana. Hizi taarifa pengine kwa upande wako wewe Zahera zipoje?
Mimi siyapata ile habari.
Lakini ni kweli tayari viongozi wa Simba wamekutafuta.
Mimi sina ile habari. Oh, basi wewe ndio unanipatia. Mimi sina neno, sina ile habari.
Unarudi lini Tanzania kutoka safari?
Nilikuwa mimi narudi tarehe 28 mwezi huyu, yeye.
Ya mwezi huu? Ndio utakuja kuanza majukumu yako rasmi.
Kwani majukumu gani wewe? Wewe unaniambia mambo mimi sijui. Mimi naenda Ulaya, mimi naenda Ufaransa, naenda kujichoma, naenda piga shindano ya corona, narudi.
Ndakwambia nini?
Na ile taarifa mimi sina nayo.
Lakini wewe unaionaje Simba?
Simba wazuri sana. Simba wana kipindi hii wakati huyu hakuna timu nyingi ya Afrika yenye na uwezo wa Simba. Kipindi hii viko vizuri sana, viko vizuri fasi yote, nyuma, mbele, katikati, fasi yote timu iko na nani, iko vizuri.
Bwana huyo ndo Mwinyi Zahera hapo akizungumza na mwenzetu Priska Kishamba. Lakini tulijaribu kwenda upande wa pili wa Simba wenyewe kuweza pengine kupata kuendelea kudodosa hii taarifa kwa upande wao. Tumemtafuta tunapata mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Hii taarifa ikoje Mwinyi Zahera na Simba?
Nimezipata kama ukuzipata wewe, hatujatoa kwenye uongozi wala haijawahi kufikia kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuwe na subira, tutavuka mto tutakapofikia.
Kwa hiyo mchakato unaendelea, lakini bado haujakamilika.
Linaweza likawa lipo kwenye mchakato, lakini niseme kwa sasa si taarifa sahihi. Tutakuwa tayari kushirikiana na ninyi pale ambapo taarifa hizo zitakuwa tayari kutolewa.
Mimi kuna vitu ambavyo nadhani Mwinyi Zahera anaweza akawasaidia sana Simba kama akienda. Mwinyi Zahera kwanza anawajua wachezaji wengi wa Kikongo na anafahamiana nao, kwa maana ya kwamba yeye ni Mkongomani. Kongo kuna wachezaji wengi wazuri sana ambao kama yeye akifanikiwa kuwaleta Simba, maana yake atapata kwa bei rahisi, kwa sababu yeye tayari ni mwenyeji wa kule. Anaweza akaja akasaidia Simba, wakaja akauza wachezaji kwa gharama kubwa. Wachezaji wengi wa Kikongo huwa wanauzika sana Ulaya, na hasa ukizingatia yeye pia ni mwenyeji wa Ulaya, amekuwa akiishi na Ufaransa, kwa maana kwamba ana passport ya Ulaya, I mean ana passport ya nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo ni mtu ambaye atawasaidia Simba kwenye eneo hilo la kuibua vipaji huko Kongo na kuvileta. Mfano rahisi ni Makambo. Wako watu ambao wanaweza wakamdiscourage kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji aliwasajili Yanga, lakini kumbuka wale wachezaji aliwasajili kwa sababu labda ya mfuko wa Yanga kwa wakati ule na matakwa ya Yanga kwa wakati ule. Lakini pia usajili ni kamari. Licha ya kwamba mtu kama David Molinga ambaye alimleta watu wakamchukulia poa, mpaka leo huenda Yanga wanaweza kumaliza msimu wa Sport Striker mwenye magoli 10 kwa idadi ya games ambazo Molinga alicheza. Alicheza game chache, frustration kubwa, alikuwa hana fitness, lakini bado alifanikiwa kufunga magoli 10 akiwa na Yanga. Lakini utakumbuka mpaka leo Yanga wanamlilia Makambo kwamba ni moja kati ya mastriker ambao walikuja pale wenye uwezo wa hali ya juu. Kwa binafsi yangu nahisi anaweza akasaidia, lakini Zahera nachompendea pia ni mtu ambaye anaweza kakaa na mchezaji na akamfanya yule mchezaji akajisikia vyema, na kama atapewa eneo la wachezaji vijana kuendeleza, kwa sababu nimesikia mojawapo ya eneo kubwa ambalo pia atalifanyia kazi ni kwa scouting pamoja na malezi ya soka la vijana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuona kama wakati fulani anakuwa mpole, mtu mwelewa, wakati fulani yuko kama mzazi, namna ambavyo aliishi na wachezaji, ingawa ile sakata la yeye na Beno Kakolanya kidogo lilileta mtata mkubwa, lakini kwa namna ambavyo alikuwa akiishi na wachezaji pale Yanga, namna ambavyo aliilea Yanga kama timu yake wakati ule, kiasi cha kwamba anatoa pesa mfukoni, ni mtu ambaye anaweza kukaa na vijana wa Simba na akaweza akawasaidia. Binafsi yangu naona katika eneo hilo.
Kiemba, Zahera kuja Simba itaongeza nini kwenye benchi la ufundi wakati huu ambao Simba inajijenga kwenye utawala na benchi la ufundi?
Kwanza na mimi nachokiona ni Simba kwanza kuwa makini na kutokuleta zile tuseme kuleta mawazo ambayo hayatakuwa yanaenda sawa kati ya nani mkurugenzi wa ufundi na technical bench kwa ujumla, kwa maana kwamba Simba wakomae na ile filosofi yao ambayo pia mtu anayekuja awe automatically anakuja kutembea mle mle kama ambavyo wamekuwa wakileta walimu. Kwa hiyo kwenye mkurugenzi wa ufundi nadhani Simba wana haja ya kuwa wapole na kutafuta kwa umakini zaidi kuliko ambavyo sasa hivi naona kama wanalazimika kufanya haraka haraka.
Saizi wana mambo mengi ya kufanya, nadhani wange focus zaidi na michuano ambao wanacheza kuliko kuanza kuingiza vitu ambavyo vinaweza vikavuruga utaratibu mzima.
Yaani kwa kifupi, mkurugenzi wa ufundi lazima awe anakwenda sambamba na technical bench, yaani wanazungumza lugha moja, falsafa zao zinafanana.
Ya unaweza kuja watu wakabishana.
Lakini hii ni kwamba hizi tetesi za ukurugenzi wa ufundi nazungumza, lakini kuna issue nyingine, kitengo cha scouting. Yaani moja ya watu ambao bwana tunamtaka mchezaji wa kariba hii hivi na hivi na hivi na hivi, tutampata wapi kwa gharama hii? Kwa hiyo nafikiri wanataka kutengeneza link ya uwakala wa wachezaji wa Kikongo.
Sasa mimi nadhani kwa mkurugenzi wa ufundi, unajua Bwana Alex ndio mtendaji mkuu wa idara nzima.
Una maana yake makocha wanawajibika kwake.
Yani kupanga mipango ya klabu inatakiwa iende wapi, kwa nani gani. Kwa hivyo mimi nadhani kwa Zahera nadhani labda CV yake ni kwa sababu ameishi Europe, lakini amefanya kazi wapi kwa mafanikio yapi bado
Swali linakosa majibu.
yako ni kitendawili ya.
Yuko national team ya Kongo.
National team ya wapi?
Wamechukua CHAN Kongo.
Unajua lazima zile project ambazo, kwa sababu kama Simba sasa hivi wanatakiwa wana project za vijana ambazo zitakuwa zinakuza kuleta kwenye timu au kuuza kufanya biashara. Kwa hiyo anatakiwa mtu ambaye anaweza akakaa akaseto project nzima klabu inaelekea wapi kwa sasa hivi.
Okay,
Kiufupi nimemwelewa Kemba kwamba kwenye chief of scout, kwa maana scouting, at least Zahera anaweza akaingia, lakini kwenye ukurugenzi wa ufundi ni title kubwa sana kwa klabu ambayo ina malengo makubwa sana.
ni title kubwa sana.
Ndio maana mimi ulivyoniuliza kwamba Zahera ni wapi anafaa, nimeenda moja kwa moja kwenye eneo la scouting la kupata wachezaji, kuweza kuibua vipaji, kukaa na watoto, ndio eneo ambalo litamfaa zaidi Zahera kuliko eneo la ufundi, kwa sababu hilo eneo anaenda kulinki baina yake na CEO, yeye pamoja na benchi la ufundi.
Yeah.
Na ukimwangalia Zahera ni mtu ambaye ni mwanasiasa sana, mtu ambaye huwa anaongea sana, na mara nyingi katika ile gap la CEO na benchi la ufundi, yeye ndo mtu ambaye anahitajika kwenda kulinki, na anapaswa kuwa na hekima, anapaswa kuwa na uelewa mkubwa, anapaswa kuwaza kwa upana. Kwenye eneo la scouting Zahera sina tatizo naye, kwa sababu ameleta vijana baadhi amefanya vizuri.
Okay.